Mchezo bwana. Hapo jana bwana, ndugu yako bwana, naweza nikasema mtani wako jana ameshinda goli 8, goli ambazo zimekuwa kama historia baada ya muda mrefu sana kushinda, zilikuwa ni goli 7 zile. Umeona? Ameshinda goli 8. Kwako ule ushindi ulikuwa ni ushindi wa design gani? Maana wao wenyewe walikuwa wanasema kwamba ule ulikuwa ni wa kwako ule.
Kwanza awali ya yote namshukuru Allah kwa kuzungumza na nyinyi. Lakini cha kuwaombeni msiniulize sana habari za Young Africa.
Nimekuuliza kwa sababu walikuwa wanasema kwamba ile ilikuwa ni dozi yako.
Maneno hayo ni kawaida. Wewe toka ulipozaliwa ushawahi kusikia Simba kafunga goli 8 na Yanga?
Yeye kuona ndio hiyo.
Sasa ingetokea wapi? Kwa hiyo hayo ni mazungumzo tu. Ila mimi nishawahi kumgonga goli 6, goli 5, tena bila.
Wanachokiongea.
Wanachokiongea ni kujifurahisha tu. Umemfunga nani? Stendi kwenye ligi ile ya daraja la kwanza yuko na huko anakaribia kucheza playoff. Halafu ye mwenyewe mpaka kuingia kucheza na Yanga alicheza na kina nani? Shafadhali mimi nilicheza na Mbeya City anajulikana akamtoa nani? Kuliko wewe hata aliyemtoa hajulikani uje ujinasibu leo. Ni maneno ya kawaida tu.
Akamwambia sio timu wanaocheza nayo, na maana timu yoyote.
Mimi naomba kama nilivyokuambia, naomba usiniulize sana maneno ya Yanga.
Sasa basi turejee huko Zanzibar bwana. Mmesafiri lakini wengi wanasema kwamba huko bwana hamna sehemu ya kuchimba chimba. Ili kwa kuwe limekaaje kaaje? Ni kweli mna mpaka mchimbe ndo mnashinda?
Kuchimba nini?
Chimba chimba uwanja.
Hayo maneno ndio kwanza nayasikia. Kwani waliokamatwa wanaonekana wanajichoma sindano kwenye kamera, wamekamatwa, walikuwa Simba katika timu za Tanzania.
Yanga.
Yanga eh? Sasa mimi ni chimbe chimbe nini? Mimi natengeneza football.
Wanasema mnatia vitu.
Mimi natengeneza football. Hayo ndio maneno ya kufilisika. Ni sawa sawa na yale maneno Simba anachukua nafasi ya 4 Afrika, wewe unasema CAF hawajatoa. Si umenielewa? Ni yote hayo yanafanana. Kwa hiyo msijali katika maneno kama hayo.
Na wanakataa hilo swala hilo.
Nani?
Na wanakataa hilo swala Simba kwa nafasi ya 4.
Si maoni yao. Kwani sio kukataa leo. Hata wakati ule Simba anaingia robo finali anachukua nafasi ya 10, anachukua nafasi ya 7, walikuwa wanakataa hapa hapa station. Wasema hata CAF hawajatoa hiyo. Watu walikuwa wanakataa mitandao ya CAF hapa. Akaunti za CAF hapa walikuwa wanakataa. Kwa hiyo hatuoni ajabu sasa hivi. Je, swali nikuulize. Wakati yeye alipokuwa anacheza klabu bingwa Afrika juzi tu hapa, msemaji wao Ally Kamwe, wakati wanacheza na wale walioshindwa kuwafunga goli moja ili wasonge mbele wao waingie robo finali, walizungumza maneno gani? Kama wangeshinda
Sasa
Afrika wangechukua nafasi gani? Wao mpaka sasa hivi wako nafasi ya 13 sijui 11, lakini wangepata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali wangechukua nafasi gani? Walisema wangechukua nafasi ya 5 Afrika. CAF walitoa, walishapanga.
hawakupanga.
Sasa walipangaje wao? Unakikataje kwa Simba?
Waliona.
Sasa ndio vitu vya ufinyu wa ufahamu. Ubongo wako ukiwa mdogo basi kila kitu utabisha. Unataka mpaka upelekwe darasani.
Wanasema nafasi ya 4 yenyewe mmejiwekea wenyewe.
Sawa, sasa CAF si wangekanusha kama tumejiwekea wenyewe? Mbona hata CAF wanaposti kwenye taarifa zao pale. Timu zote 30 ziko pale. Sio 10, wanaanza timu 30. Kuanzia 1 mpaka 30. Kila mtu anatoa. Yeye kwa nini asemi kwamba Messi yuko nafasi hiyo aliyopangwa na CAF? Aseme kwamba asipo nafasi hiyo. Kwa hiyo hawa bwana, mimi bwana kuwazungumzia sana huaga nashindwa. Kwa sababu wengi watovu wa ufahamu. Wanashindwa kabisa kufahamu kwamba vitu vya mpira vina pointi. CAF sio kama zamani tulipokuwa tunacheza. Kwa mfano mimi nilicheza nusu fainali miaka ile ya 74, alafu waambiwe wewe una nafasi hii. Wamekuja na mifumo tofauti. Hata kwenye ligi yetu hapa ukienda pale TFF utapata timu gani iko na pointi nyingi na timu gani haiko na pointi nyingi.
Sasa kitu gani kilichokuonesha yenyewe bwana nyimbo nafasi ya 4 wakati wenyewe pia wanakataa?
Si mpinzani wetu ambaye tulikuwa tunashindana naye kirenki, Zamaleki. Kama angeshinda Zamaleki kuingia kwenye hatua hii, si tusingefanikiwa. Lakini Zamaleki kafungwa na Kibonde, kwa hiyo kamshusha renki.
Si tumemfunga mtu ambaye mwenye mafuta, tumepanda renki. Tena sio mmoja, si tumecheza na Waarabu watatu. Libya, tumekuja kucheza na Mtunisia, tumecheza na yule Misri, Waarabu hawa. Kwa hiyo hapo unajiongezea ngazi. Ila wenzetu kwa sababu hawaelewi, wao walipocheza na Marumo waliongeza pointi mwaka juzi ule. Kwa nini wasiongeze pointi? Kwa sababu Marumo timu underdog.
Nienda dogo kumbe.
Sasa baada ya kucheza naye wao sikashuka daraja katika ligi ya kwao. Kwa hiyo hawa mabwana mimi kwanza nawashukuru kwa sababu wote sasa hivi kama alivyosema Mo, kama alivyosema Tajiri Mo miaka 6 iliyopita au 7, anataka miaka 10 ijayo kila Mtanzania aizungumzie Simba. Ndo hawa sasa
Ndio tunaona sasa hivi.
ndio yanaonekana sasa hivi. Kuna ambaye nenda hata hapo wanapowahoji hao mabwana hapo. Ukienda hapo wataizungumzia Simba tu, sio Yanga.
Inaonyesha Simba ni kubwa hapo.
Ndo alichokitaka Mo. Na bado ndo huu sasa, kwa sababu kila mmoja sasa anaizungumzia Simba kwenye kinywa chake.
Kwa ukubwa ndio unaonekana. Lakini na nyinyi pia si mnaizungumziaga pia Yanga
Yanga tutaizungumzia kwa yepi?
kwa goli 8 za.
Nabii hasifiki kwao bana.
Wengi wanaizungumzia.
Nabii hasifiki kwao hata siku moja. Nabii usifika huko. Sasa wewe uko nyumbani hapa, nani anakusifia?
Sasa jinsi anavyochakaza.
Umemchakaza nani? Umetakiwa goli moja. Si ndio washambuliaji wale wale waliocheza na Waarabu waliopata goli 8 jana? Siku ile na Waarabu walipata hata goli moja la mkono. La mkono wamfunge Mwarabu, alafu wao wasonge mbele, walilipata.
Kupata.
Washambuliaji wote walikuwa wanaonekana wanandunda chini.
Sasa sema ile mechi kuna vitu nyinyi mlifanya ndio maana wakashinda kupata matokeo.
Hayo ndio mawazo yao wanaoshindwaga kucheza mpira. Hakuna, si tuliingiza mchezaji wetu pale.
Ndio hapo sasa.
Aliingia Ahoua pale. Au aliingia Mukwala pale kuwasaidia wale. Wewe unakuja kulalamika, oh, wale walijijaza nyuma. Wewe tumia mbinu sasa.
Sasa mlicheza.
Kwa hiyo hilo bwana, sisi tunafurahi sana kwa sababu wote vinywa vyao sasa hivi wanaizungumzia Simba. Watanzania karibu asilimia nyingi sasa, watu wazima, vijana wanaizungumzia Simba, iwe kwa mazuri iwe kwa mabaya. Ndio alichokitaka Mo, na ndio ukubwa unakuwa hivyo.
Yaani kivyo vyote lazima muongelewe.
Si umenielewa? Kwa hiyo mimi naona tuishie hapa kwa sababu hii sehemu ni ya watu wanakuja kufanya kazi zao nao. Hapa itakuwa nimekusha kupa mchango kidogo wako, dakika 5 zinakutosha.
Mzee Mtitu, tumalizie malizie sasa kwanza. Wengi wanasema huko Zanzibar mlipoenda ndio mwisho wenu. Kwa maana ya kiwango chenu ni kidogo, hamwezi kufika finali. Sio rahisi kwa nyinyi.
Mwisho hawakuanza kuusema leo. Mwisho hawakuanza kuusema leo. Nakumbuka wakati wanakwenda Algeria, maafisa habari wote wawili walikutana airport na klipu zipo. Wakawa wanashindana pale, wanasema bana, hii safari hii timu itakayobaki ni moja tu baina ya Ahmed Ally na Ally Kamwe. Hii safari tunayokwenda timu itakayobaki ni moja tu katika mashindano ya CAF. Kabaki nani mpaka sasa hivi?
Simba
Kwa hiyo wao hawajaanza leo kusema kwamba hawa ndio mwisho wao. Tumecheza na wale wa Libya wamesema mwisho wao ndo hapa. Tumecheza na Watunisia wakasema mwisho wetu ndo pale. Tumecheza, yani kila tunayecheza naye, tumecheza na Bravo wakasema mwisho wenu pale. Sisi tunakuja tunachapa tu tunaondoka. Sisi tunawajibu kwa mpira. Hatutaki maneno maneno ya mdomo.
mnakipiga sana.
Sisi tunakwenda tunamtengenezea mtu mipango yake, anachukua zake za mkwezi zinazomtosha, anarudi kwao, sisi tunaondoka na pointi basi.
Kwa unaamini na
Kwa hiyo hatuna wasiwasi ya maneno ya wanayozungumza kwamba mwisho wetu sisi ni kesho. Wala hata hatuna shaka.
wamejipanga kuondoka hata na kikombe nini.
Tofauti na wao walivyoipata, walivyoliokota dodo msimu ule walipocheza mashindano haya. Walimfunga nani? Timu gani walizozitoa? Sasa sisi tulijipanga. Yaani sisi tumejipanga, tumepata ofa lakini tumejipanga. Maana hii sisi ofa ambayo tunayo. Maana tuliambiwa timu yetu labda itatuchukua miaka 2 au 3 ndio tutakuja kuperform. Lakini tumewahi. Kwa sababu wale wachezaji kila mmoja ana hamu ya kucheza mpira, kila mmoja anataka sifa ya kuitetea nembo ya Simba kwamba na mimi niweke rekodi yangu katika Simba Sports Club.
Si umenielewa?
Kuelewa?
Kwa hiyo sisi kuambiwa mwisho wenu utakuwa Jumapili wala hatuna shaka.
Kwa maana
Sisi tuna mechi mbili. Sasa mwisho wetu utakuwa Jumapili namna gani?
si kwa kiwango chenu
Ndio hichi hichi kiwango hichi hichi ambacho yeye leo kinamsumbua kwa kutafuta pointi moja katika ligi ya Tanzania, bado kinamsumbua.
wachezaji hamna.
Wapo Azam wanaomsumbua, wapo nani wale Singida wapo.
Hapo. Hapo.
Si ndio walikuwa wameweka umoja wao wenyewe? Na umoja waliweka timu tatu hizo ziwe zisaidiane kwa kila kitu. Wapo.
Kulikuwa moja.
Sisi jangaeka tuko peke yetu. Meni aloni. Jeshi la mtu mmoja ndo sisi.
Simba.
Sisi katika zile slogan za wakati ule wao walikuwa wanajiita Yanga Umoja wa Mataifa. Sisi tulikuwa tunasema Umoja wa Mataifa.
Hapana.
Hatusemi hivyo. Wao wanatafuta support ya watu kama Marekani, kama kukitokea vita watafuta support ya kutoka kwenye nchi zingine. Lakini sisi peke yetu, meni aloni. Na ndivyo tulivyo. Katika mechi zote, mashindano yote tunayocheza sisi, meni aloni, hatutaki mshirika. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi hatuhofu na hili swala wanalosema kwamba Jumapili tarehe 20 ndio mwisho wenu. Sisi tunawapokea maneno yao, lakini wanaendelea kuizungumzia Simba. Ndio maana tukakwambia kwamba wao hawa mabwana kwa mazuri, kwa mabaya, katika vinywa vyao lazima watamke Simba.
Kubwa.
Sawa sawa na katika nchi sasa hivi kila mpinzani anazungumzia CCM katika vyama vya siasa hivi. Kila mpinzani anayezungumzia nini? CCM, kwa sababu ndio kubwa.
Ona Simba pia.
Kubwa.
Ndio maana inaongelewa.
Sasa wewe kama sio mkubwa utaongelewa.
Kumbe
Yaani kila mpinzani, kila nani anazungumza CCM bwana wanafanya hivi, CCM bwana watu wabaya, CCM bwana, kwa sababu ni kubwa. Sawa sawa na Simba. Simba bwana wanabebwa, Simba bwana sijui wanapendelewa. Ndio hiyo tunataka sisi.
mna enjoy.
Ahlan wa sahlan.
Shukrani.